Maombi. Tunataka kujifunza kuhusu kuomba na kupokea. Subtopic, kuomba na kupokea. Nataka tujifunze kuomba na kupokea. Alafu next wakati mwingine tukishamaliza sehemu ya kuomba na kupokea, tutakuja kujifunza kuhusu napokeaje katika maombi. Tutakuja kujifunza napokeaje katika maombi. Mwamini anafaa jue anapokeaje katika maombi. Maana mara mingi tuna mwamini anaomba, lakini inapokuja swala la kupokea anakuwa amekosa kabisa, haelewi atapokeaje. Ndawafunza siku moja mtu anapokeaje katika maombi. So leo ni kuomba na kupokea. Leo ni kuomba na kupokea. Nataka kujifunza kuomba na kupokea. Leo tutatembea na kitabu cha Yakobo. Yakobo 1:5 mpaka 8. Tutakuwa tukitembea na hiki kitabu na Yakobo atatuelekeza vizuri pamoja na walimu wengine katika vitabu hivi ama walioandika mambo haya. So tuende kwa Yakobo, kitabu cha James chapter 1. Ni maneno mazuri, maneno ya imani. So Yakobo 1:5 mpaka 8 anasema hivi. Nafikiri tumefika pale kama tumefungua Biblia zetu. Tumesema ni maombi part, sanaa ya maombi part 9, na ni kipengele cha kuomba na kupokea. Kipengele cha kuomba na kupokea. So tunatembea kwa hiki kitabu cha Yakobo, Yakobo 1:5 mpaka 8. Taka tufike pale. Taka tufike pale. Tufike pale. Mtu mmoja atusomee, mwenye amefika pale atusomee. Mmoja atusomee. Yakobo 1:5 mpaka 8.
Waraka ya Yakobo 1:5. Lakini mtu
Lakini mtu
wa kwenu akipungukiwa na hekima,
anasema, lakini mtu wa kwenu, kahistoria kadogo tu, kahistoria kadogo kuhusiana na kitabu cha Yakobo. Yakobo ameandika hii barua wakati kanisa lilikuwa linapitia hali ngumu. Haleluya. Kanisa lilikuwa linapitia mateso. So hiyo ni historia kidogo. Akiandika, tunaangalia wakati gani aliandika. Ni wakati kanisa lilikuwa linapitia hali ya dhiki kwa sababu ya habari za Injili. So takapokuwa tukisoma sasa uelewe ni kwa nini alikuwa anaandika hiyo barua. Maana aliandikia kanisa watu ambao walikuwa wanapitia hali ngumu, si hali ngumu ya kuwa na njaa, si ya kukosa kazi. Ilikuwa ni kwa sababu ya habari za Injili, habari za imani. Haleluya. So lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na afanye nini?
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu,
Na aombe tu kwa Mungu awapae. So Mungu anawapa wote nini? Kwa ukarimu,
wala akemei, naye atapewa.
Wala hakemei, naye hatapewa.
Ila na aombe kwa imani
Ila na aombe kwa imani. So kuna kuomba kwa imani. Tutajifunza nini maana kuomba kwa imani?
pasipo shaka yoyote
Pasipo shaka yeyote.
yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mtu aliye na nini? Aliye na shaka.
Na shaka. Mtu wa nia mbili husitasita,
Oh, mtu wa shaka ni mtu wa nia nini?
nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Wa nia mbili.
Mpaka 8 hiyo.
So maombi, nataka tuelewe kwamba maombi inahusisha na kupokea. Haleluya. Wakati unaomba kuna kupokea katika maombi. So kupokea ni sehemu ya maombi, ama maombi inahusisha kupokea. Wakati wote unapoomba ni lazima uelewe kwamba utapokea. Maana anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe tua kwa Mungu. So Mtu akipungukiwa na hekima aombe, na ukiomba, manake ukiomba kwa Mungu unafanya nini? Unapokea. Verse 6, verse 6, verse 6, soma verse 6 inasemaje?
6 nasema ila na aombe kwa imani
So kuna kuomba kwa imani bila nini? Bila shaka.
bila shaka,
Usiwe na shaka. Unapoomba unaomba kwa imani bila shaka.
bila shaka.
Yaani kuwa na shaka, jibu lake lipo verse 9. Soma, yaani mtu kuwa na shaka. Mtu kuwa na shaka, jibu liko verse 9. Verse 8, verse 8 inasemaje?
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
So mtu wa shaka, mtu wa shaka ni mtu wa nini?
Wa nia mbili,
Wa nia mbili. Mtu wa nia mbili ni mtu wa nia mbili. So kuanzia leo umeelewaje? Mtu wa shaka ni mtu wa nini?
wa nia mbili.
Wa nia mbili. Tutajifunza kwamba leo tutajifunza ni mtu wa nia mbili kwa lipi? Anakuwa na sita sita kwa lipi? Maana kule kusita sita ni kuwa na nia mbili. Ni kwa lipi? Ni kwa jambo lipi? Si ni kweli? Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
So kuwa na nia mbili ndiyo kuwa na shaka. Kama unaandika andika hivyo. Kuwa na nia mbili ndiyo kuwa na shaka. Unajua tunachambua Yakobo, tayari tumeshaanza kuchambua Yakobo 1:5 mpaka 8. Yakobo 1:5 mpaka 8 tunachambua. So kuwa na nia mbili ndiyo kuwa na shaka. Kuwa na nia mbili ndiyo kuwa na shaka. So pasipo shaka amesema, anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka. So anafaa aombe pasipo shaka. Pasipo shaka kuamua, manake kuamua katika maombi ni kuamua katika mambo mawili. Ni kuamua katika mambo mawili. So tofauti pia tunaona kwamba anasema mtu anapoomba aombe kwa imani pasipo nini? Pasipo shaka. Pasipo shaka. So tunaona mambo mawili hapa. Tunaona kwamba kuna imani na kuna shaka. Haleluya. So shaka ndio ile nia mbili. Haleluya. So tunaona mambo mawili, kuna shaka na kuna imani. So shaka manake ni hali ya kutokuamini. Shaka ni hali ya kutokuamini. Shaka ni hali ya kutokuamini. Andika kwamba shaka ni hali ya kutokuamini. So ni mtu mwenye nia mbili. Shaka, hiyo shaka ni kutokuamini. Manake ni mtu wa nia mbili, ni mtu wa kutokuamini. Mtu wa nia mbili ni mtu wa kutokuamini. Mtu wa nia mbili ni mtu wa kutokuamini. So mtu wa nia mbili nini? Ni mtu wa kutokuamini. Mtu wa shaka, mtu wa shaka ni mtu wa nia mbili. So swali linakuwa ni hivi, mwenye shaka au nia mbili ni kuhusu nini? Si ni kweli? Hilo nafikiri ni swali linafaa tujiulize. Huyu mtu mwenye shaka au mtu mwenye nia mbili ni kuhusu nini? Si ni kweli? Ni kuhusu nini? Yakobo 1:5, soma. Yakobo 1:5.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Na aombe tu kwa Mungu.
Mungu
So Mungu huyu anafanya nini?
anawapa wote
Awapae wote. Anawapa kivipi?
kwa ukarimu, wala hakemei, atapewa,
Kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. So kazi ya Mungu ni kufanya nini? Ni kupewa. Soma verse 13. Tumesema swali linaibuka ndani ya mioyo yetu. Huyu mtu wa shaka ama wa nia mbili ni kuhusu nini? So tayari amesema mtu akipungukiwa na hekima na aombe tu kwa Bwana. Na anaomba Mungu ama anaomba Mungu ambaye anawapa wote. Anawapa wote wapi? Kwa ukarimu na hakemei. Manake hatafuti makosa ya kusababisha kwamba hasikupe. Haangalii makosa ya watu ambaye anaweza kuwa kizuizi. No, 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 no. Yeye haangalii makosa. So anasema huyo mtu akiomba na anafanya nini? Atapewa.
atapewa.
Verse 13.
Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu.
Mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu. So mwenye shaka au nia mbili kuhusu nini? Mtu ajaribiwapo pia,
Asiseme najaribiwa na Mungu,
asiseme. So mtu Anaweza akajaribiwa akasema anajaribiwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ehe.
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
So Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Ana maana hii, anaposema Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, anamaanisha kwamba maovu yako hayawezi kusababisha Mungu akafanya maovu kwako. Haleluya! Yaani uovu wako huwezi kusababisha Mungu akulipe. Mungu alipi ovu kwa ovu. Haleluya! Mungu analipa ovu kwa wema. Haleluya! Yeye anaitwa mwema. Endelea kusoma hiyo.
wala yeye mwenyewe amjaribu mtu.
Hata yeye mwenyewe hamjaribu mtu. So siku zote Mungu hajawahi mjaribu mtu. So tukivuka kule nyuma tuenda kumuona Ayubu. So Ayubu hakujaribiwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Na siye Mungu aliyeruhusu Ayubu afanye nini? Ajaribiwe. Haleluya.
Amen.
Umemaliza hiyo. Soma 17 verse 17.
17 nasema kila kutoa kuliko kwema
So kwa Mungu ni kila Mungu anafanya nini?
anatoa kile kilicho chema, na kila kitolewacho kilicho kamili
Anatoa kilicho chema. So Mungu anatoa kilicho kamili.
kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kutoka juu. Sasa sikia. Niangalie hapa sasa. Number 5, mtu akipungukiwa na hekima aombe tua kwa Bwana. Tumesikia hivyo, si ni kweli? Tukasoma namba 13. 13 anazungumzia mtu ajaribiwapo, asiseme anajaribiwa na Mungu. Verse 17, kila kutoa kuliko kwema. So haya hizi verses tatu zinazungumzia kuhusu tabia ya Mungu. Haleluya. Verse 5 inaonyesha Mungu anatoa. Mungu anafanya nini? Anatoa. Number what? Number 7, 13 inaonyesha kwamba Mungu hamjaribu mtu. So maanake Mungu afanye nini? Hamjaribu mtu na atafuti makosa. Ni nini itasababisha afanye nini? Asikupatie. Verse 17 inazungumzia Mungu anatoa kilicho chema. So sasa sikia. So tunaona kuwa mtu wa nia mbili au shaka ni kuhusu tabia ya Mungu. Haleluya. So kama unaandika andika hivyo. So huyu tulikuwa tunajiuliza swali. Huyu mtu wa shaka ama nia mbili ni kuhusu nini? Ni kuhusu wasifu wa Mungu ama tabia ya Mungu. So mtu wa nia mbili ama shaka ni kuhusu nini? Anakuwa na shaka kuhusu tabia ya Mungu, anakuwa na nia mbili kuhusu tabia ya Mungu. Anakuwa na shaka, anakuwa na shaka ama nia mbili kuhusu tabia ya Mungu, tabia ya Mungu ama wasifu wa Mungu. Inaitwa God's character. So Yakobo ameelezea kuhusu tabia ya Baba kwamba anatoa kwa watu wote pasipo kuangalia makosa. Haleluya.
Amen.
Yakobo ni mzuri sana. Alikuwa mwalimu mzuri. Yakobo ameelezea kuhusu tabia ya Baba kwamba anatoa kwa watu wote pasipo kuangalia makosa. Haleluya.
Amen.
So anatoa kwa ukarimu. Anatoa wapi? Kwa ukarimu. So tunaweza tukasemaje? Mungu ni mtoaji. Haleluya. Mungu ni nani? Ni mtoaji. Muamini ni mpokeaji. Tuko pamoja pale. Tuko pamoja watu wa Mungu. So Mungu ni nani? Ni mtoaji. Pia Mungu hamjaribu mtu. Acha nirudie. Yakobo ameelezea kuhusu tabia ya Baba kwamba anatoa kwa watu wote. Yakobo ameelezea kuhusu tabia ya Baba kwamba anatoa kwa watu wote. Anatoa kwa watu wote pasipo kuangalia makosa. So Mungu anatoa kwa watu wote pasipo kufanya nini? Kuangalia makosa. So anatoa kwa ukarimu. Jambo lingine, Mungu anatoa kwa ukarimu. Mungu ni mtoaji. Oh, tunasemaje? Mungu ni mtoaji. Jambo lingine Yakobo amesema nini? Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Yaani Mungu haleti shida kwa mtu ndio hiyo shida ikusukume katika kuomba. Hapana. Haleluya.
Amen.
Narudia. Mungu ni mtoaji. Pia Mungu hamjaribu mtu kwa maovu.
Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Yaani Mungu haleti shida kwa mtu ndio hiyo shida ikusukume katika kuomba. Mungu haleti shida kwa mtu ndio hiyo shida imsukume kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Njoo watu wako fani. Unasikia unapitia haya mambo, Mungu anataka uombe. Unapitia hii, Mungu ndio hii shida ikusukume kuomba. Hicho si kila ambacho Biblia inafundisha. Hayo ni mawazo ya kidini, ni mawazo ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Mtu apitiapo hali ngumu haina maana hiyo hali ngumu ndio imsukume kuomba. Unafaa uombe wakati mambo yako mema. Haleluya.
Amen.
Ndio nikamwambia wakati mmoja kwamba wakati unaona ni kuzuri, omba zaidi. Ndio wakati ambapo utakuwa unapitia changamoto, maombi uliyoomba yatakusustain, yatakusimamisha. Haleluya. Yes, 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 yes. So Mungu haleti shida kwa mtu ndio hiyo shida imsukume katika kuomba. Hapana. Yakobo amekataa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So hawa watu walikuwa katika mateso. Hawa watu ambao Yakobo anaandikia barua hii walikuwa katika mateso. So waelewe sio Mungu amesababisha mateso. Haleluya. Nasema hivi, watu ama au waamini ambao Yakobo ameandikia hii barua walikuwa katika mateso. So Yakobo anawaandikia hii barua ili waelewe kwamba siye Mungu ambaye ameleta hayo mateso kwao. Haleluya. So waelewe sio Mungu ama siye Mungu amefanya nini? Amesababisha mateso ndio waombe, ndio awatoe katika mateso. Hapana. Unajua watu wanasemaje? Mungu anasababisha mateso iche kwako ndio wakati unaomba ndio akutoe katika mateso. Huyu atakuwa ni Mungu muofu, hatakuwa siye baba mwema. Haleluya.
Amen.
Itakuwaje baba unampunish mtoto wako, alafu baada kumpunish, alafu ndio unaenda kumtoa katika hiyo hali wakati ambapo amekulilia? Wewe utakuwa baba uinakani. Haleluya. So sio wasifu wa Mungu, na Mungu hakai hivyo. So kila aombaye Baba husikia, kila aombaye Baba husikia, kila aombaye Baba husikia. Haleluya. Nasema hivi, kila anayeomba Baba anafanya nini? Husikia. Na hachunguzi chunguzi, akitafuta tafuta makosa kwa mtu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kila aombaye Baba, Baba hufanya nini? Husikia. Na hachunguzi chunguzi, akitafuta tafuta makosa kwa mtu. Eti ndio ampatie? Hapana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So kila aombaye kwa Baba, Baba husikia. Na Baba huyo hachunguzi chunguzi makosa kwa watu. Hatafuti tafuti makosa kwa watu. Hati anatafuta makosa, akiona makosa anasema sikupi. Akiona huna makosa anakupatia. Huo si wasifu wa Baba yetu. Haleluya.
Amen.
Yeye hapatiliki kuhusu tabia yake. Haleluya. Mungu hapatiliki katika tabia yake. So Mungu ana tabia moja. Haleluya. Mungu hana tabia mbili, hana sehemu mbili. Mungu ana sura moja peke yake. Sura yake ni upendo. Haleluya. Sura yake anaitwa Mungu mtoaji. Oh my God. Sura yake anaitwaje? Mungu mtoaji. Na anatoa kilicho kamili, kilicho chema. Haleluya.
Amen.
Oh, kile Mungu ametoa ni chema, amezaa wana. So kama umezaliwa na Baba, wewe umekamilika katika yeye. Haleluya. So ndani yake hauna makosa, hauna lawama. Oh my God, unatambulishwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
So una utambulisho pamoja na Baba. Una utambulisho pamoja na nani? Na Baba.
Baba.
Kama alivyo Baba, hivyo ndivyo na wewe ulivyo hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Oh, Baba yetu ni mwema sana. So kila ambaye Baba ufanye nini? Baba yetu sikia. So mtu wa nia mbili udhani Mungu, maanake mtu wa nia mbili anadhani Mungu anabatilika batilika. Haleluya. Mtu wa nia mbili anadhani Mungu anabatilika batilika. Anapoomba, yani wakati anaomba anajua Mungu anabatilika batilika. Anadhani Mungu anaweza kunipa leo kwa sababu fulani, na pia kwa sababu fulani hawezi nipa. Narudia, mtu wa nia mbili hudhani Mungu hupatilika patilika. Hudhani Mungu anaweza kunipa leo kwa sababu fulani, na pia kwa sababu fulani hawezi nipa. Huyo ni mtu wa nia mbili. Yaani ukiona Mungu anabadilika badilika, maanake unapoomba unasema leo Mungu atanipa kwa sababu leo nimejitakasa vizuri. Leo Mungu hatanipa kwa sababu leo yale nimefanya hata sijajitakasa vizuri. Ndio sababu kuna watu hawezi enda kutoa mtu pepo wasipojitakasa. Haleluya.
Mm.
Yaani leo anaweza kunipa kwa sababu niko mwema, na kesho hawezi kunipa kwa sababu nina makosa. Haleluya.
Mm.
Hapo Mungu huyo hafanyi, Mungu wetu hafanyi hivyo, Baba hafanyi hivyo. So kama Mungu anatafuta watu makosa, ina maana hii. Ukiomba anaangalia makosa. Leo sikupi, una makosa mengi. Ukitubu vizuri, ukajiosha wewe mwenyewe, anasema mwanangu, sasa uko poa, nitakupatia. So huyu Mungu anakuwa anabadilika badilika. Huyo si Mungu tunayemwabudu. Haleluya.
Amen.
Aya, mtu wa nia mbili. Mtu wa nini? Wa nia mbili. Anadhani hivi, anadhani Mungu anamchunguza. So akikuchunguza alafu anakukuta hujalipa fungu la 10, huyo Mungu hawezi kukupa. Nafikiri hizo haya mafundisho yanafundishwa. Kama utoi fungu la 10, usidhani Mungu atafanya nini? Atakubariki.
Yeah.
Mimi natangaza kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni ama katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Niwe nimetoa fungu la 10, niwe sijatoa fungu la 10, mimi nimebarikiwa na Mungu milele. Haleluya.
Amen.
So hiyo haikanushiki. Hiyo haikanushiki. Na wewe unajua tu vizuri, uliambiwa kama utoi fungu la 10 una laana ya ajabu sana. Mifuko yako itakaa kama imetoboka, ukiweka pesa inaanguka chini, sijui nini.
Yeah. Yeah.
Hii watu ambapo hata mnahubiri Malaki, mambo ya Malaki, enda utafuta ufunuo wa Malaki ufundishe ufunuo wa Yesu. Wacha kufundisha mambo ya mwili. Haleluya.
Mm.
Leo unasoma Malaki unaanza kuhubiria watu kutoa fungu la 10. Fungu la 10 nini hiyo sasa? Wana wa Mungu hawajui fungu la 10. Wana wa Mungu wanamjua Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia wana wa Mungu wanataja fungu la 10 wapi? Fungu la 10 by the way ni kitu ambacho ni cha chini sana. Ni kitu cha chini my friend. Yaani ni wachoyo wanafanya vitu kama hizo. Watu wachoyo. Haleluya. Wana wa Mungu wanatoa kwa ukarimu tena kwa moyo. Haleluya. Na tena wanatoa kwa shukrani.
Amen.
Haleluya. Na wanatoa kabisa mpaka unasikia kweli anatoa kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Unasikia kwamba Mungu anamchunguza. Kwa sababu Mungu akikuchunguza akuta hukuenda kanisani Jumapili au si kumpa mtu kitu wakati nilikuwa nacho, huyo Mungu hawezi kukupa na yeye. Yaani Mungu, huyo mtu wa nia mbili anasemaje? Mungu ananichunguza, Jumapili sikuenda kanisani, maanake hata nikiomba sitapokea. Oh, kuna mtu alikuja kwako wakati wewe ulikuwa unavyo, huyu mtu akahitaji ukamnyima, ukamwambia hauna wakati unavyo. Sasa mtu wa nia mbili anapoomba anasema kwa sababu nilimnyima fulani, naye Mungu hawezi nipa. Hao ni watu wa nia mbili, huyo ni mtu wa shaka. Haleluya.
Amen.
Mungu atafuti viekezo ndiye akupatie. Kama mtu amekuja kwako mpatie na hukumpatia, haina maana na Mungu hata kupatia. Mungu ametoa. Haleluya. Tunapokea katika utoaji wa Mungu. So huo ndio mtazamo wa nia mbili kumuhusu Mungu. Unamuona Baba kuwa leo ni no na kesho ni yes. Haleluya.
Mm.
Unasikia watu wanasema ukienda kwa Mungu tarajia majibu matatu. Tarajia yes, no, wait.
Wait.
My friend, huyo siye Mungu ambaye ninamjua. Mungu ambaye Yakobo anamfundisha hapa hana yes, nini, hana yes, hana no wala wait. Yeye anaitwa ni mtoaji. Haleluya.
Amen.
Maana kama kuna yes, The other side kuna no. Si ni kweli?
Yeah.
So yeye hayuko kwa vitatu. Yeye yuko, yeye ni mtoaji. Anaitwa kila kutoa kuliko kwema.
Kwema.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. So kupokea katika kuomba kuna mtegemea mtu na sio Mungu. Kupokea katika kuomba kuna mtegemea mtu na sio Mungu. Kupokea katika kuomba kuna mtegemea mtu na sio Mungu. Kupokea katika kuomba kuna mtegemea mtu na sio Mungu. Wakati unaomba, mpokeaji ni muombaji, siye Mungu. Haleluya.
Amen.
So kupokea katika kuomba kuna mtegemea nani? Mtu na sio Mungu.
Mungu.
So Mungu wakati wowote ni mtoaji. Unaweza andika Mungu wakati wowote ni mtoaji. Yeye anaitwa mtoaji. Kuna jina unaweza kumpatia, anaitwa Baba mtoaji, Mungu mtoaji. Oh my God. Yakobo 5:16. Kupokea katika kuomba kuna mtegemea mtu na sio Mungu. Mungu wakati wote ni mtoaji, ni mtoaji. Yakobo 5:16. Yaani Yakobo 5:16. Nasema Yakobo 5:16.
Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu
Ungameni dhambi zenu.
Then
ninyi kwa ninyi,
So dhambi tunaungama wapi?
sisi kwa sisi.
sisi
Ninyi, sisi kwa sisi.
Kwa sisi. Kwa sisi.
kwa sisi,
So hatuungami dhambi kwa Mungu. Tuko pamoja?
Yes.
Tunaungama dhambi sisi kwa sisi.
Kwa sisi.
na kuombeana mpate kuponywa.
Na kuombeana ninyi kwa ninyi mpate
Kuponywa.
Kuponywa.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kwa bidii. Soma 14 na 15.
Na hiyo 5
Kwenye muktadha sasa.
Inasema mtu wa kwenu amekuwa awezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Yeah. Mambo ya kupaka mafuta ilikuwa ni desturi ya Wayahudi, si wana wa Mungu. Haleluya. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi, ilikuwa ni mila yao, lakini haina maana tupakane mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, maana kuna hiyo ilikuwa ni desturi, walikuwa wanafanya hivyo Wayahudi. Walikuwa na desturi, mtu akigonjeka lazima apakwe mafuta pamoja na kuomba. Lakini hebu soma hapo, soma anza 14 mpaka 15.
Mtu wa kwenu amekuwa awezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
So kuna kuomba na kupaka mafuta kwa jina.
La Bwana.
So hapo jina la Bwana unaelewa.
Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule.
So si mafuta ni kinachomwokoa mtu, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. So ni kila kuomba kwa imani.
Kwa imani.
So mafuta imewekwa pembeni. So si mafuta inaponya, bali ni kule kuomba kwa imani.
Kwa imani.
Tuko pamoja?
Yes.
So wewe ukitaka kukaa kwa vifuli vya mafuta, kaa huko kwa mafuta, lakini sisi tunajua kila kuomba kwa imani, kila kuomba kwa imani ndio kunamponya mtu, ndio kunamuinua mgonjwa. Haleluya.
Amen.
Si mafuta, si mafuta, si mafuta. Hapa hakuna siku utaona tunapakana mafuta hata siku moja. Hakuna siku hata. Bwana ukija hapo ukitarajia kuona mafuta kwa hii pulpit hapa kachupa hapa katikati, wah, utangojea miaka nyingi sana. Unless wewe kuja na yako, na hiyo yako pia haitapata nafasi. Haleluya. Wewe utembee na yako jipakange kwa mfuko pole pole huku. Kanaitwa kairisi. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu hawana irisi, wana Yesu ndani yao. Haleluya. Sasa kama kuna mafuta nahitaji tu Kristo peke yake kama mafuta. Roho Mtakatifu ndani yangu ni mafuta. Haleluya.
Amen.
So ninapomhudumia mgonjwa ni kama nampaka mafuta, maana tayari nimepepa mafuta ndani yangu. So yanatiririka juu yake. Haleluya. Maneno yangu ni mafuta. Ninapomuombea, ninapotangaza uponyaji, ninampaka mafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Na maneno yangu ambaye amebeba uzima, oh, Yesu anadhihirika ndani yake na mtu anainuka. Haleluya. So Bwana, kama una vifuta hivyo pembeni hivyo, nakusii tu jifunze vyema, utajikuta uto mafuta umeweka pembeni. Ni tumiungu fulani uto. Hii mambo mnaenda kuusiwa mafuta na wahubiri. Hawa watu, huo si usalama kabisa.
Sanamu.
Ni tusanamu, ni kukosewa heshima. Unakosea wana wa Mungu heshima kwa nini? Unahusia mafuta. Mafuta ya kupikia mboka.
Ah.
Hiyo mafuta inaitwa anointing oil, ni nzuri sana ya kupika mboka. Kwanza hiyo ina nguvu sana kuliko hii salad za kawaida hizi. Jaribu siku moja. Kwanza ndio unaona iko very very expensive. Haya mafuta yako expensive na ukinunua yanatosha vizuri kwa mboka.
Mm.
Si ya kupaka watu, ni ya kupikia mboka. Ya watu siku hizi wameharibika akili, wanajipaka mafuta kupika mboka kwamba Mungu atembee katika hayo mafuta. Kwani Mungu hawezi jitosheleza kwa jina lake mpaka anahitaji kitu cha kumsindikisha kama mafuta? Wewe, acha hiyo tabia. Hao wahubiri unao watorokwe, by the way, wanafaa watorokwe. Maana ni biashara wameleta kanisani. Kuuzia watu mafuta kanisani ni kufanya biashara. Na yale maji. Wewe unaficha tu maji huku kwa kitanda, huku chini ya kitanda, alafu unawekea watu kwa vyakula wakikunywa ati ndio sio kweli hivi. Wewe acha uchawi, unachawi watu.
Stika.
Na tustika. Wewe watu wamechanganyikiwa. Mhubiri anakupea stika yake. Hata Yesu mwenyewe hajawahi toa stika. Mhubiri wako amechanganyikiwa, akakunasa akili, akakuroka, mpaka leo anakutengenezea stika ya picha yake.
Mm.
Anakuambia tina nguvu ukiomba. Serious. Wewe huoni huyo mtu anachukua nafasi ya Yesu wewe? Anamweka Yesu wapi sasa? Badala ya kuaminisha kwa Yesu, anakuaminisha kwa stika na mafuta na maji. Serious. Stika haiwezi inua biashara yako, my friend. Biashara yako ni akili na mpangilio. Haleluya.
Amen.
Tumia tu akili na mpangilio na uende sana ujifunze kwa wale ambao wamepopea katika biashara. Vitabu viko vya biashara, soma hiyo vitabu, chukua usome. Vitakuencourage na kukupa njia kufanya biashara. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe huna lugha ya biashara, alafu unaweka sticker ati ilete customer. Unafuta watu kutumia sticker. Are you serious? Uchawi kabisa huu. Nasikia wakati mwingine mambo inaharibu akili za watu kabisa. Ushindwe kabisa na hizo vitu zako za stika na maji na michanga na chumvi na vifakio. Tutahubiri Yesu wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Hapa Yesu hachanganywi na chochote, ni Yesu mzima mzima. Haleluya. Ni katika jina lake sisi tumeokolewa. Haleluya.
Amen.
Ni katika jina lake tumesamehewa. Ni katika jina lake tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Haleluya.
Amen.
Ati ukipungukiwa fedha umerokwa, kazi ikiisha umerokwa. Nyinyi bwana mtuachange mchezo, au hubiri watawapindua pinduanga tu kama karatasi wakiwakunja. Kwani wakipoteza kasi umerokwa na nani? Na wale wengine watu wote wamepoteza kasi ulimwenguni wamerokwa. Walikuwa wamerokwa na nani? Ndoa imeharibikiwa, umerokwa. Wanakufanya uone wanadamu wengine kuwa maadui. Nasikia kama nimechoka sana.
Madhabahu ya kwenu.
Ati madhabahu ya kwenu. Ya alikuwa wapi madhabahu yenyewe ikijengwa?
Eh.
Kwani Yesu, kwa nini Yesu mwenyewe asienda kupomoa? Kwa sababu Yesu ni katika roho, anaweza akapomoa vizuri kuliko pastor.
Mm.
Na pastor akikwambia kuna madhabahu kwenu, mwambie na kwenu pia ninaona kuna madhabahu. Akikwambia tu kuna madhabahu kwenu, mwambie pastor, wakati tu umezungumza hivyo, ninaona nimefunuliwa na kuna madhabahu kwanza imejengwa na imekukamata inakurudisha nyuma pastor. So kama ni kupomoa ya kwetu, tuanze na ya kwenu kwanza. Tukishamaliza kwenu, sasa tukuje ya kwetu.
Atakuangalia hivi, atikise kichwa hivi, aseme wow. Umemmaliza. Yakobo 1:7 inasemaje? Yakobo 1:7.
Yakobo 1:7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Sasa kwa nini anasema asidhani atapokea kitu kwa Bwana? Unaona ni kwa nini anasema mtu huyo, mtu kama yule asidhani atapokea kitu? Hebu nisome, anasema hivi, maana manake ametangulia nyuma. Kuna amesema watu wa nia mbili, mtu wa shaka. Mtu wa shaka, mtu wa nia mbili. Anasema kwamba maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Sasa kuna swali ndio hili. Je, Mungu anazuia? Huyu mtu asidhani atapokea kitu kwa Bwana. Je, ni Mungu atakuwa amezuia kumpatia?
Hapana. Akona
Tunasema Mungu ni mtoaji na atafuti nani? Atafuti makosa.
tafuti makosa.
So kupokea, si Mungu amezuia, bali
Yes. Shaka.
ni kupokea. Asidhani atapokea kitu kwa Bwana. So neno kupokea, anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea. Neno kupokea ni neno lambano. Ni lambano kwa Kigiriki. Neno kupokea ni lambano. Lambano ni L A M B A N O. L A M B A N O. Lambano. Lambano. Kupokea ni neno lambano. Lambano. L A L A M B, ile B for boy, boy, B A N O. Lambano. Kwa Kigiriki. So neno lambano manake ni kutumia kile ambacho kiko tayari. Neno lambano linamaanisha kutumia kile ambacho kiko tayari. Yaani mtu anachukua kile ambacho kimewekwa tayari, wewe unachukua. Narudia. Neno kupokea, anaposema asidhani atapokea, ni neno lambano, ni neno lambano kwa Kigiriki. Neno hili lina maana gani? Lina maana kwamba ni kutumia kile ambacho kiko tayari. So mtu huyo anapokea, maanake anapokea kile ambacho kiko tayari. Neno lambano. Manake ni nini? Manake mtu anachukua kile ambacho kimewekwa tayari. Mtu anachukua. So manake Mungu ameweka tayari. Ni mwanadamu afanye nini? Achukue. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine si vizuri kutumianga past tense ukiomba ati Baba atatubariki, Baba atatenda. Wewe unakuwa duni sana. Mungu ameshatenda. Amemtoa mwanawe. Lala Kristo ameshakufa, amefufuka. Sasa wewe unataka nini? Unataka nini wewe? Kama ni uzima ametoa, wokovu ametoa. Wewe kwa nini unaanza kusema Mungu atatupa, atatupa nini? Wacha mambo ya past tense. John chapter 1:12. John chapter 1:12. Tuone matumizi ya neno lambano kupokea. Matumizi ya neno lambano ambalo ni kupokea kwa Kiswahili pale. John 1:12. Nasemaje?
Yohana 1:12.
Moja.
Bali wote waliompokea
Umesikia neno waliompokea ni neno lambano,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ya. Waliompokea ni neno lambano, kupokea. So waliompokea. Waliompokea. So waamini walimpokea nani? Waamini walimpokea nani?
Kristo.
Kristo. John chapter 3:16. Usisome kwa akili, wewe soma kile kimeandikwa.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Kwa maana jinsi hii ya akamtoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
So tunaona kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya kila mmoja. Na Haina maana kwamba wote wanapokea uzima wa milele automatically. Yesu alikufa kwa ajili ya wote, na haina maana kwamba watu wanapokea huo uzima wa Mungu. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mmoja, na haina maana kwamba wote wanapokea uzima wa milele automatically.
Yeah.
Yaani licha kuwa Mungu ametoa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. So kama ametoa mwanawe, manake Mungu alitoa uzima, Mungu alitoa uzima, Mungu alitoa uzima. So Mungu ametoa, ni mtoaji. So kama ametoa, haina maana kwamba watu wote wamepokea huo uzima automatically. Hapana. Haina maana kwamba watu wamepokea uzima ule automatically. Hapana. Mungu amekwisha kutoa wokovu katika Kristo. Mungu amekwisha fanya nini? Amekwisha toa wokovu katika Kristo. Mungu amefanya nini? Mungu amekwisha kutoa wokovu katika Kristo. Mungu amekwisha utoa. Mungu amekwisha utoa wokovu katika Kristo. So haupokei automatically. Mungu amekwisha utoa wokovu katika Kristo, na huo wokovu haupokei automatically. Si swala la kusema kwa sababu Mungu ametoa wokovu sasa watu wote wameokoka. Hapana.
Mm.
Unapokea. Maana yake huo wokovu unafanya nini? Unapokelewa. Mungu ametoa na kunahitaji kupokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasema Mungu asikii wenye dhambi.
Mm.
Kuna watu wanasema Mungu asikii wenye dhambi? My friend, kwani wewe ulizaliwa mwenye haki?
Mm-mm.
Si wakati ulizaliwa kuna wakati ulikuwa mwenye dhambi?
Ndio.
Kwani wewe wakati Mungu si alikusikia?
Alisikia.
Maana kama kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu, ni ombi langu kwamba nipatane na uzima wako, na kweli Mungu akakusikia aliposikia ukiomba, kwa sababu maana kuna watu hawana Yesu ndani yao, lakini wanaomba Mungu nakuhitaji maishani mwangu. Wanaomba kabisa, wanaomba Mungu nakuhitaji, lakini wanapoomba Mungu anawasikia, alafu anafanyaje? Anatuma mhubiri. Mhubiri anakuja, si uliomba? Mhubiri anakuja amebeba nini? Uzima. So anakuhubiria Injili, alafu unaamini, unakuwa mwana wa Mungu. So uliomba. Haleluya.
Amen.
So Mungu anawasikia wenye dhambi. Tuko pamoja? Hii mambo ya kusema Mungu hawasikii wenye dhambi na wewe ulitukua huko wewe. Ajabu sana. So unapokea kwa kuwa na ufahamu. Tunapokeaje uzima? Uzima unapokelewa kwa kuwa na ufahamu. Kwa kuwa na ufahamu. So mtu anafaa afundishwe kwa habari ya wokovu mpaka awe na ufahamu ndani yake kuhusu wokovu. Haya mambo ati unahubiri injili ya panda mbegu alafu baadaye unaambia watu njooni kwa pulpit muokoke. Huyo mtu akwangi ameokoka kwa sababu wewe umemhubiria nini? Panda mbegu. Alafu unamusia vitambaa na maji na mafuta, alafu mwishowe unamwambia njoo nikuombee wokovu. Wewe huyo mtu bado hajaokoka, maana hajahubiriwa injili iletao toba, iletao wokovu. Haleluya.
Amen.
Haya, wokovu huko, wokovu Mungu ameutoa na unafanya nini? Unapokelewa, unapokelewa, unapokelewa. So wokovu unauchukua. So unachukua kile Mungu ameshafanya. Kwa habari ya wokovu, manake mtu anachukua kile Mungu ameshafanya. Wokovu ni kitu ambacho Mungu amefanya na tunachukua hicho. Ni kitu ambacho Mungu amekwisha fanya. Mungu amekwisha fanya. So ni wajibu wa mtu kupokea. Ni wajibu wa mtu kufanya nini?
Pokea.
Kupokea. Wajibu wa Mungu ni kutoa mwana wake. Wajibu wa Mungu ni kutoa mwana wake, ama wajibu wa Mungu ametoa mwana wake. Na wajibu wa mtu ni kupokea ule uzima uliomo ndani ya mwana wake. Ni kuupokea huo uzima. John chapter 6 32 mpaka 35. Tutaona Yesu anaelezea mambo mazuri hapa. Anza 31. John chapter 6 31 mpaka 35.
Baba zetu walila 6:31.
6:31 mpaka 35.
Baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni,
Kama unaona kama vile ilivyoandikwa.
aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
So hicho chakula tumeshajifunza hapa hakikutoka rohoni, kilikuwa chakula cha mwilini. Haleluya.
32. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Anawapa. Hiyo ni Luka, ukiangalia hizo Luka ni Luka mbili tofauti. Musa aliwapa. Hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Hapa kuna shida hapa. So hapo kuna shida sasa. Baba, hapo kuna shida. Kuna shida. So anasema endelea tu kusoma.
32. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Yeah.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Kile kishukacho kutoka mbinguni, unajua ni Kristo aliyeshuka toka mbinguni.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Oh, wakaomba kupokea hicho chakula.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Oh, so kile ambacho Musa walipewa ulikuwa ni mfano ambao yani kile ambacho Musa walipokea aliwapa wana wa Israeli ilikuwa ni lugha ya picha kuelezea kile ambacho Mungu alikuwa atatoa.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa,
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
naye aniaminie hataona kiu kamwe.
So amezungumza kuhusu imani, aaminie. Umesoma mpaka 30? Ya, aaminie. So Yesu anaelezea kile Baba amekwisha toa. Yesu anaelezea kile Baba amefanya nini? Amekwisha toa. Yeye ajaye kwangu, yani katika imani. Ni yeye ajaye kwangu katika imani. Si ametaja imani. So lazima ule na kunywa damu yake ndio unapokea uzima. Lazima ule na kunywa damu yake Yesu Kristo ndio upokee nini? Uzima. So lazima ule na kunywa damu yake Yesu Kristo ndio upokee uzima. So hey, andika hiyo ndio nikuelezee zaidi. Lazima ule na kunywa damu yake Yesu Kristo ndio unapokea uzima, ndio unapokea uzima. So kuna ulazima wa kunywa na kula damu ya Yesu ndio unapokea uzima. Haya, kula mwili na damu yake ndiyo ameelezea kama kuamini. Kula mwili na damu yake Yesu ndio ameelezea kama kuamini, ndio ameelezea kama kuamini, ndio ameelezea kama kuamini. So ni kuamini. Kuamini kule ndio mtu anapoamini maanake ameshiriki damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Ni imani, ni katika kuamini. So katika kuamini kwako unapokea, ndio kunaitwa kupokea. So ukiamini maanake umepokea. So kuamini ni wajibu wa kupokea toka kwa Baba. Kuamini ni wajibu, ni wajibu wa kupokea. Ni wajibu wa kupokea toka kwa Baba. Kuamini ni wajibu wa kupokea toka kwa Baba. So ukiamini unapokea kutoka kwa Baba. Ukiamini unapokea kutoka kwa Baba. Kutoka kwa Baba. So siku ulipoamini, sio hiyo siku Mungu alitoa wokovu. Siku hiyo ulipoamini, sio hiyo siku Mungu alitoa wokovu. Hiyo si ni challenge kidogo ndugu. Ati siku hiyo ulipoamini, sio hiyo siku ndio Mungu alitoa wokovu. Hapana. Narudia. Siku hiyo ulipoamini, sio hiyo siku Mungu alitoa wokovu. Bali wewe umechukua tu kile Mungu alikuwa alishatoa.
Siku hiyo ulipoamini, sio hiyo siku Mungu alitoa wokovu ama alitoa, bali wewe umechukua tu kile Mungu alikuwa alishatoa. Siku hiyo ulipoamini, sio hiyo siku Mungu alitoa wokovu, bali wewe umechukua tu kile Mungu alikuwa alishatoa. Kumbe wakati mtu anaamini, sio Mungu atoi wokovu wakati ule. Wewe unakuwa unachukua kile ambacho kilishatolewa tayari. Haleluya.
Amen.
Na tayari unasema unakuwa ulichelewa kwa sababu watu walishapokea, walishachukua chukua, wewe ndio unakujanga nyuma. Haleluya.
Amen.
So kukaliwa ni kukaliwa na Roho. Ni hali ya kukaliwa na Roho. Yaani kuchukua kile ambacho Mungu ameshatoa, manake kunaitwa kukaliwa na Roho ama kupokea Roho ndani yako. Kufanywa wana na kadhalika. Ni kukaliwa na Roho ama kufanywa wana. So watu wanapokea kila siku na nyakati tofauti tofauti. Kila mtu anapokea siku yake. Watu wanapokea kila siku na nyakati tofauti tofauti. So watu wewe unapokea, yani wakati unaona, wakati unahubiria mtu akiamini amepokea nyakati yake tofauti. Wewe ulipokea wakati wako, mwingine wakati wake. So wakati unahubiria mtu kuanzia leo, acha kusema ndio Mungu anamuokoa. Sema ndugu, wewe umechukua tayari kile ambacho Mungu alikuwa ameshatoa kwa ajili yako. Haleluya. Hebrews chapter 10:12. Hebrews chapter 10:12. Nataka tumalize, sitaki kwenda zaidi. Hebrews chapter 10:12.
Waebrania 10:12. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
So tabia ya Mungu haibatiliki kwa mtu kutopokea. Haleluya. Hapa anasema verse 12, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja, alitoa dhabihu moja itumuyo hata milele. So dhabihu ya Mungu ya Kristo inatumu hata milele. So kama inatumu hata milele, maana yake ukishapokea huwezi hesabiwa kuwa mwenye dhambi tena milele. Haleluya. Maana dhabihu hiyo ni milele. Itumuo hata, anasema itumuo hata milele. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Sasa hapa ni rahisi sana, tumeshaifundisha. Mungu alitoa dhabihu itumuo hata milele na akaketi mkono wa Mungu Baba. So ina maana kwamba muamini akishapokea kile ambacho tayari kimetolewa na Mungu, manake amepokea kukaliwa na Roho. So anakaliwa na Roho ndani yake ni milele. Tuko pamoja? So kama hii dhabihu ndiyo inayotakasa, ndiyo inayoondoa dhambi, manake ilipoingia ndani yako dhambi iliondoka. Haleluya. Umesafishwa, maana umesaliwa kiumbe kipya. So ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba wapi? Ndani ya muamini. Akifanya nini? Akifanya kazi ndani yake. So hakuna siku Baba anakuita wewe kuwa mwenye dhambi. Never. Tuko pamoja?
Yes.
So tabia ya Mungu haibatiliki batiliki kwa mtu kutopokea. Yaani kama wewe hujapokea, Mungu hatabatilika. Anabaki constant, anabaki na msimamo wake kwamba mimi nimetoa. Haijalishi watu wanakataa kupokea mpaka leo, maana ni wengi wanakataa kupokea na wengi wanapokea pia. So ukikataa kupokea, Mungu hatabatilika aseme kwa sababu umekataa nimeondoa. Dhabihu imebaki kuwa pale, toleo la Mungu liko pale, amekwisha toa na hataondoa kwa sababu ya wale ambao wamekataa kupokea. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
So mtu ndiyo anaamua kupokea na sio Mungu. Ni mtu anayeamua kupokea na sio Mungu. Yeye amekwisha toa na kiko tayari. Mtu ndiyo anayeamua kupokea na sio Mungu. So inapofika wakati wa kupokea, ni mtu ndiye anaamua kupokea kwake.
Si Mungu anaamua kama utapokea ama hautapokea. Yeye ametoa, so ni mwanadamu atakayeamua apokee ama asipokee. Mungu yeye amekwisha toa na kiko tayari.
To.
Mtu anaweza kukaa siku nyingi, mfano miaka, ndio aje kunena kwa lugha. Mfano mtu anaweza kukaa siku nyingi ama miaka ndio akuje kunena kwa lugha. Haimaanishi ndio amepewa lugha sasa, hapana. Tayari kulikuwa, ama haimaanishi ndio amejazwa Roho. Haleluya. Alishapokea Roho, alishapokea lugha ndani yake. Ni yeye alikuwa alidelay. Haleluya. Ni yeye hakuchukua afanyie kazi kile ambacho tayari Baba ametoa. So yeye amechukua kilicho ndani yake, maana vyote vyatoka katika roho moja. So mwanadamu ndiye anafaa achukue kilicho ndani yake, maana roho ni yule yule. So ukiona mtu haongei kwa lugha, haina maana hawezi nena kwa lugha. Ni yeye hataki kuchukua kile ambacho Baba amefanya ndani yake. Haleluya. So ni wewe unahitaji kuchukua, ni wewe unahitaji kuwa na desire, unahitaji kutaka kutumika katika kwa habari ya mambo ya rohoni. Haleluya.
Amen.
So mtu sio kwamba anaponena kwa lugha ndio sasa amepokea hiyo lugha. Hapana. Ile siku alipoamini, Roho Mtakatifu alimkalia, na alipomkalia manake alikuja na lugha, neno la hekima, neno la maarifa, neno la ufunuo, unabii uko ndani yake, tafsiri za lugha na kadhalika. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Ni kama wakati wa Pentekoste, Matendo ya Mitume 2:1 kuanzia 1.
Yes.
Wakati hawa ndugu, maandiko yanasema wakati wa Pentekoste kwamba Roho akashuka juu yao nini na nini na nini, si wakajazwa na kadhalika. Haina maana ndio ilikuwa siku jamaa wanapokea Roho, hapana. Wakati Yesu alikaa na wao 40 days, walimwamini, so walipokea Roho ndani yao. Wakati wa Pentekoste ni wakati wa madhihirisho, maanake kwamba ni walianza kutumika, kufanyia kazi kile ambacho kiko ndani yao. Nielewe. Wakati mitume wanafunzi walikuwa wameamini, wana Roho Mtakatifu akawakalia. So waliambiwa wangoje Yerusalemu mpaka wafikwe nguvu. So manake hata mtu aliyekuwa anakutana na wao hakuwa anajua kama wewe mtu ameokoka. Maana bado walikuwa na uoga wa kueneza Injili, walikuwa hawana ujasiri. Haleluya. So walienda Yerusalemu, wakakusanyika Yerusalemu kule, walienda kwa hekalu lile la Sulemani. Kulikuwa kumejengwa hekalu la Sulemani, lilikuwa ni jengo kubwa sana, kubwa sana, na kulikuwa na sehemu nyingi nyingi, sehemu za hoteli, mahali pa wageni kulala, kulikuwa na sehemu kubwa sana. So hawa walienda kwa chumba cha juu ambao kulikuwa kumetengenezwa mahali pa chumba cha juu. So walienda wakakusanyika pale. So waliendelea kujifundisha neno wakiomba, wakijifundisha, wakikula lile neno ambalo Yesu alikuwa amewafundisha siku 40 baada ya yeye kufufuka. So katika hiyo hali, so nguvu tayari zilikuwa ndani yao. So nguvu zikatokea ndani yao. So wakaanza kutumika sasa. Ndio siku ya kwanza Petro akahubiri Injili kwa Wayahudi, kwa wanadamu. Haleluya. So wakati wa Pentekoste walitendea kazi kilichokuwa ndani yao. So watu walipowaona wakashangaa, kumbe hawa jamaa kunaendaje? Tulikuwa tunafikiri watu wa kawaida. Sasa wakaanza kumfunua Kristo, wakaanza kumhubiri, maanake wakaanza kutembea katika mtembeo wa Roho, wakaanza kufanyia kazi ile imani iliyo ndani yao. Roho akaanza kudhihirika ndani yao. Haleluya.
Amen.
Na watu wakaona matendo makuu ya Bwana, maajabu yakitendeka. Tuko pamoja.
Yes.
So siku ya Pentekoste sio ile siku walipokea Roho ndani yao, hapana. Ilikuwa ni siku ya madhihirisho ya Roho, matumikio ya Roho. Haleluya.
Amen.
Kwanza kutumika katika mambo ya Roho, na kweli walitumika na wakahubiri sana. Amen. So Roho Mtakatifu alikuwa tayari ndani yao. So walipokea kunena kwa lugha, walipokea kunena kwa lugha na nguvu za Mungu zikatenda kazi. So Roho kudhihirika ndani mwao. Roho alidhihirika, walipokea kunena kwa lugha na Roho akadhihirika ndani yao. Maana walikuwa hawajawahi nena kwa lugha, lakini walinena.
Na Roho akadhihirika ndani yao. Tusomee Yakobo 1:7 mpaka 8. Nataka tumalizie. Yakobo 1:7 mpaka 8.
7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
So kuna tofauti ya kupokea,
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
So hebu sikia, kuna tofauti ya kupokea katika maombi na kuna tofauti ya kupeleka mahitaji yako kwa Mungu. Tuko pamoja? Kuna tofauti ya kupokea na kuna tofauti ya kupeleka mahitaji. Ni vitu viwili tofauti. Mark chapter 11:24. Tunapokea wakati gani? Mark chapter 11:24. Marko. Oh.